Anderson Sangara, naishi Kongwa Sagara, kijiji cha Sagara A. Msiba umenigusa kwa sababu huyu ni mtoto wa mjomba wangu Yusto Ndugai ambaye ndio kamzaa huyu marehemu. Kwa hiyo huyu marehemu ni kaka yangu, binamu yangu, mtoto wa mjomba ambaye baba yake mzazi na mama yangu mzazi wamezaliwa na wakike wote. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano hata kwenye kura za maoni hizi nilikuwa naye, kanitembelea nyumbani kwangu, tukapanga mipango yetu ya hii ya mambo ya kura za maoni na ikawa mizuri tu, ingawa mimi sikufaulu, lakini mwenzangu kaka amefaulu kwenye kura za maoni. Tukawa tunazidi kuwasiliana akiwa mzima. Basi jana tunapata taarifa kuwa kaka yako ametangulia, Mungu ametangulia mbele za haki, Mungu amempenda zaidi.
Pengine alikuwa na tatizo lolote la kiafya?
Kuna miaka fulani aliwahi kuumwa akapelekwa India akarudi, lakini kwa sasa hakuwa na changamoto yoyote tu. Hakuwa na changamoto ya kiafya kwa sababu alishaendaga India akarudi. Alikuwa ni mwenzetu, hata alipokuja nyumbani kwangu tumeongea naye vizuri, tukaachana vizuri. Hata kulipokucha wanasema jana alikuwa mzima tu. Sasa juzi alikuwa mzima, kuamkia jana ndo akaona hali yake imebadilika zaidi. Kwenda huko hospitali ndo mauti ukamkuta.
Pengine wanaosema juzi hali alikuwa katika hali gani? Alikuwa akijisikiaje?
Juzi alikuwa na alipoambia wenzetu waliokuwa wamemuona alisema ana mafua. Alisema alikuwa anaumwa mafua. Basi na baadaye alienda kulala ndani na baadaye aliamka tayari kwa safari ya kuja Dodoma akiwa mzima tu. Kwa hiyo toka tumekuja hapa tunashughulika na mipango ya mazishi. Jumapili tutakuwa na ibada kubwa kwenye uwanja wa mpira Kongwa. Baada ya hapo Jumatatu itakuwa ndio ibada yake ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu Job Yusto Ndugai kwenye makazi yake ya milele.